Naam, karibu sana mnaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, kwa tunapatikana kama Kombolela TV1, na mbele yako kama unavyoona kitabu nilichoshika mkononi hapa kimeandikwa Ufundi Katika Kupenda, Utatuzi wa Matatizo Katika Tendo la Ndoa Bila Dawa. Inasema ufundi katika kupenda na utatuzi wa matatizo katika tendo la ndoa bila kutumia dawa. Nadhani ndio kichwa cha habari cha kitabu chetu kama unavyokiona hapa, na bila kuchelewa kabisa, bila kukupotezea muda, nimeona tushare mimi na wewe yaliyomo ndani ya kitabu hiki, kwani ni miongoni mwa vitabu vyenye ufundi sana, hasa kwa watu wenye mahusiano ya mapenzi na watu wenye ndoa. Na bila kuchelewa kabisa na kupeleka moja kwa moja katika ukurasa wa 26, ukurasa wa 26 ndani ya kitabu chetu hiki unasema hivi, nitakusomea japo mimi nimeshasoma, lakini nataka tusome wote kwa pamoja ili twende sawa. Na tutaenda moja kwa moja katika maelezo ya mwanzo kabisa. Anasema mawazo ya kukosa matumaini, ya kukosa matumaini. Mawazo ya kukosa matumaini yanakuwa na sura hii hapa. Yaani mawazo ya kukosa matumaini katika swala la mapenzi au katika ufundi, katika kupenda, mawazo katika haya yanakosa matumaini, unakosa matumaini kabisa. Na tuone moja kwa moja kujua ni mawazo gani ambayo hayo yanakusababishia mawazo ya kukosa matumaini yanakuwa na sura hii hapa. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika wazo namba 1 ambalo linaweza likakusababisha kukufelisha. Wazo namba 1, unaweza ukawa unawaza kama hivi. Anasema siku hizi napata shida sana kusimamisha uume wangu. Yaani mtu anaweza kuwa anawaza kabisa katika ubongo wake kwamba siku hizi napata shida sana katika kusimamisha uume wangu. Na wazo namba 2, unaweza kuwa unawaza hivi: tendo la ndoa siku hizi, tendo la ndoa siku hizi naliogopa sana. Ukawa unawaza kwamba tendo la ndoa siku hizi unaliogopa sana. Wazo namba 2 ambao unaweza kuwa unawaza namna hiyo. Wazo namba 3, unaweza kuwa unawaza namba sijui mke wangu anawaza nini juu ya hali yangu. Ukawa unawaza sijui mke wangu siku hizi anawaza nini katika hali yangu, huenda akatafuta mwanaume mwingine au tayari anaye. Katika mawazo unaweza kuwa unawaza namna hiyo. Wazo namba 5, unaweza kuwa unawaza namna hii kwamba natamani tendo la ndoa lisingekuwepo kabisa. Ukafikia muda ukawa unawaza kabisa hivyo kwamba tendo la ndoa siku hizi bora lisingekuwepo kabisa. Kwa hiyo ukiona umefikia katika hali hiyo, jua tayari unaenda kufeli. Haya, tunaenda suluhisho. Unaweza kuona ukawa unajifikiria mwenyewe kwanza mwanzo, mawazo kama haya yanatosha katika kufanya uume wa mtu yeyote uanguke na kushindwa kabisa kufanya kazi yake kikamilifu. Yaani ukiwa na mawazo kama hayo ambayo tuliyotangulia mbele kuyasoma hapo, yanaweza yakapelekea mawazo kama hayo yanatosha kabisa kufanya uume wa mtu yeyote uanguke na kushindwa kabisa kufanya kazi kikamilifu. Ukiwa na mawazo kama hayo, amini kabisa uume wako hauwezi kufanya kazi kikamilifu. Tunaendelea mbele na
Naomba 4.5.
nzima nzima au
Maji hayo ngoja.
nzima,
Eti mama cha bei gani? Cha bei.
na ukawaza hivi, ni muhimu kujifunza kubadili, ni muhimu kujifunza kubadilisha fikra namna hiyo kwa mifano ifuatayo. Ni muhimu kabisa kubadilisha mawazo kama hayo kwa mifumo ifuatayo. Na nimesema leo nazungumza mimi nasoma kitabu, sio kwamba ni maneno ambayo tayari ninayo. Mimi ninasoma kitabu na nasomea kitabu hiki katika ufundi, katika kupenda na utatuzi wa matatizo katika tendo la ndoa bila kutumia dawa. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukakitafuta kitabu hiki ukakisoma. Ndio maana nimesema nitasoma yaliyomo yaliyoandikwa katika kitabu hiki ili tuweze kwenda sawa mimi na wewe. Na ili uweze kubadilika, wanashauri uwaze hivi: mimi sio bingwa. Unaweza kuwa unasema mimi sio bingwa katika tendo la ndoa. Badilisha, na ukiwa unawaza hivyo kwamba wewe sio bingwa katika, unatakiwa uwaze namna hii. Ukiwaza kwamba mimi sio bingwa katika tendo la ndoa, badilisha na kusema useme hivi: ni kweli nimekuwa nikipata shida ya kusimamisha uume wangu, lakini shida hii siyo ya milele. Nitaitafutia ufumbuzi wa kudumu na nitakuwa bingwa sana. Yaani kama utakuwa unawaza hivyo kwamba wewe sio bingwa, basi badilisha mawazo kwamba wewe tatizo hilo sio la kudumu, lakini utalitafutia ufumbuzi wa kudumu na utakuwa bingwa sana. Na uwaze tena namna hii, uume wangu kwamba mwanzo ulikuwa unawaza uume wangu siku hizi umekuwa kama kiwete, haufanyi kazi yake kama zamani. Badilisha na useme hivi, badilisha na useme hivi, hapa uume wangu umekuwa ukifanya vizuri sana kwa miaka mingi. Ushahidi kuwa ni mzima ni kwamba mara nyingi asubuhi unakuwa unasimama vizuri kabisa, na ninapoota ndoto fulani husimamisha vizuri kabisa. Inanipasa nigundue siri ya kuweka kusimamisha zaidi. Nawaza sasa uwaze jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto hii na kuweza kurudi katika hali yako uliyokuwa nayo mwanzo. Naam, tunaenda kwenye vikwazo. Vikwazo vinavyosababisha ushindwe kusimamisha uume. Lazima utafute changamoto na kwa nini hauwezi kusimamisha. Sasa hapa tunaenda kwenye vikwazo, tutaenda haraka haraka kidogo kwa sababu muda wenyewe unakuwa mfupi na mambo yanakuwa ni mengi. Badilisha na kusema iwe ili uweze kusimamisha, kama kuna vitu kadhaa ambavyo vinapaswa kuwa katika hali nzuri kabisa, na vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Vitu namba 1, mishipa ya fahamu na mfumo wake wote. Mishipa ya fahamu na mfumo wake wote uwe sawa. Namba 2, mfumo wa mishipa na damu iwe katika hali nzuri ya kuitikia iwe katika hali nzuri katika kuitikia kufanya damu ya kutosha izidi uume nguvu zake. Namba 2 hiyo. Namba 3 utasema jinsi ya unavyojisikia. Namba 3 utasema jinsi unavyojisikia au kujiona wewe mwenyewe. Yaani jinsi unavyojisikia wewe mwili wako na kujiona mwenyewe inatosha kabisa kwamba kuweza kujitibu mwenyewe tatizo hilo ulilonalo. Namba 4 inasema wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Haji?
Mambo mazuri, naona upo kwenye elimu kidogo.
Alhamdulillah. Kwema. Ndiyo.
Sasa nimekuja kukumbusha Ijumaa.
Karibu. Haya, shukrani.
Tutahudhuria inshallah.
Ndiyo. Haya, karibu.
Heri, shukrani.
Haya, shukrani. Namba 4 inasema uendeshaji mwingi wa baiskeli hupunguza mtikisiko wa. Namba 4. Nadhani yapo mengi ya kujifunza katika kitabu hichi. Kwa hiyo kwa kipande hicho tuchukue nukta hiyo kwamba imetosha kabisa, na lengo kubwa ni kuweza kupitia yaliyoko ndani ya kitabu hiki, na kwa kuwa tumekumbushwa na shehe hapa, muda tayari wa Ijumaa umefika, kwa hiyo tunaelekea kufanya ibada. Kwa hiyo wewe unayependa kujifunza, naamini kitabu hiki kitakufaa kabisa. Karibu sana ndani ya YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1, na yapo mengi ya kujifunza. Karibu sana, na yapo ya kuzingatia pia. Karibu, asante.